Asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa nafasi umetukirimia na ili kwamba tuweze kuangalia neno lako lenye uzima. Bwana, zungumza pamoja na kila mmoja wetu, tusaidie kuelewa, ndio ombi letu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amina. Danieli 7 kuanzia 1, maandiko yanasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake Nebukadneza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto kitandani mwake na akaona maono alipokuwa amelala. Kisha akaandika habari ya ndoto hiyo, akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma juu ya bahari kubwa, na wanyama wakubwa wane wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Kisha nikatazama na yale mabawa yake akavituka manyoya, naye akasimamishwa kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Hiyo ni Danieli 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wake wa 4. Mstari wa 5 Danieli anasema, naliona pia mnyama wa pili kama dubu, naye alikuwa ameinuliwa pande moja, naye alikuwa na mifupa mitatu ya mbavu kinywani mwake, na akamwambia mnyama hivi, inuka ule nyama tele. Kisha baadaye akaonekana mnyama wa tatu kama chui, mstari wa 6, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa mane kama ya ndege, naye alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye katika njozi ya usiku Danieli anasema, naliona tazama, mnyama wa kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, aliyekuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Mnyama huyu wa nne ambaye ni mnyama wa kutisha, maandiko anasema naye alikuwa na pembe 10, na tazama pembe nyingine ndogo ikazua katikati yao, naye ilikuwa ndogo, ambayo pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa, na pembe hiyo ambayo iling'oa pembe tatu zikabaki saba. Alikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilikuwa kinanena maneno makuu. Sasa watu wanashangaa, je, haya mambo yako katika Biblia ama ni mambo yetu tumeleta hapa? Nataka uende uchukue kitabu cha Danieli, ukifika nyumbani uchukue Biblia yako, fungua kitabu cha Danieli uanzie mstari wa kwanza, soma kuteremka hivyo mpaka mstari wake wa 8. Hayo mambo ambayo tayari nimesoma yanapatikana pale, na hiyo ambayo tayari nimesoma ni Biblia ndio nimesoma, ni vile tu msomaji, ndio maana unaona najisomea kwenye akili yangu. Na kama unafikiria nasema uongo, chukua Biblia yako, keti mahali, angalia kile ambacho nasoma nini imeandikwa katika Biblia yako. Na ukiona sisomi kile kimeandikwa katika Biblia, basi ujue mimi ni muongo na mimi si mkweli. Sasa Danieli, Mungu ako na ujumbe spesheli kwa ajili ya kizazi cha mwisho duniani, na ni ujumbe unahusiana na nini kinaendelea duniani, nini kilichofanyika, nini kinakuja kufanyika. Sasa hao wanyama wakubwa wane ambao Danieli aliwaona wanatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Je, maandiko yanauliza, je, hao wanyama wanamaanisha nini? Maana si wanyama wa kawaida. Hosea 12 na mstari wake wa 10, Mungu anasema, nami nimenena manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hivyo Mungu anasema anatumia mifano kwa utumishi wa manabii. Kwa hivyo ili Mungu aweze kunena nasi anatumia manabii wake na anatumia mifano. Amosi 3 mstari wake wa 7, Mungu anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo Mungu hawezi kubali jambo lolote lifanyike duniani kabla hajafunulia watu wake. Anawafunulia kwa njia gani? Ametuambia anatufunulia kupitia manabii wake, na anafunua kwa njia ya mifano. Hii mifano jana tuliangalia, je, tutaielewaje? Tulisoma kitabu ni kile cha Petro wa pili 1 na mstari wa 20. Maandiko yanasema mkijua neno hili ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena iliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliyeelekeza manabii kuandika mifano hii ndiye atakayetusaidia kuelewa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 na mstari wake wa 10, maandiko yanatuonyesha kwamba Ya kwamba Roho wa Mungu ufunuayo mambo yote hata mafumbo ya Mungu. Na mstari wake wa 13, Wakorintho wa kwanza 2:13, naye twanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu ana kusudi jema na ili kwamba tuweze kuelewa mifano hii. Je, mnyama katika unabii wa Biblia, maana tushaona wanyama wakubwa wane wanatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Mnyama wa kwanza kama simba, wa pili kama ndubu, wa tatu kama chui, wa nne mnyama wa kutisha. Swali, maana mnyama, maana ni mifano, inamaanisha nini katika unabii wa Biblia? Mnyama anamaanisha nini? Danieli 7:23, Danieli 7:23 akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo maana ya mnyama katika unabii wa Biblia ni ufalme, ni ufalme. Na watu wa Mungu, huyu mtumishi anataka kumulikiwa ili kama anataka kusema, si ni kweli? Barikiwe. Kwa hivyo kama kuna mtu akona torch ama simu iko na torch, tafadhali amulikiwe. Kiti kiko hapa, atulie mahali kwa kiti kisha amulikiwe, maana sitaki achoke sana akiwa amesimama. Mtumishi, nataka umulikiwe ukiwa umetulia na itakuwa vema. Asante, najua nataka kunisaidia. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha maana ya mnyama ni ufalme. Nayo bahari inasimamia nini? Maana hao wanyama wanatoka baharini. Bahari inasimamia nini? Isaia 17 na mstari wake wa 12. Isaia 17 na mstari wake wa 12. Maandiko yanasema ngurumo ya mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi. Wacha nianze vizuri. Maandiko yanasema Isaya 17:12, maandiko yanasema ngurumo ya mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi. Si usome tusikie. Isaya 17:12, barikiwa. Isaya 17:12, maandiko yanatuonyesha kwamba watu wengi wanafanishwa na bahari na mataifa wanafanishwa na maji mengi. Soma tusikie, twende.
Inasema hivi: Uvumi wa watu wengi
Uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa nini?
wanaku kama uvumi wa bahari.
Kama uvumi wa bahari. Endelea. Ndiyo, ngurumo ya mataifa.
Ngurumo ya mataifa wanaguruma kama ngurumo ya maji mengi.
Asante. Kwa hivyo bahari, bahari inasimamia watu wengi katika mataifa. Kwa hiyo hizi ni serikali ama ni falme zilizotokea mahali kuna watu wengi, na hizi falme, ufalme wa kwanza, wa pili, wa tatu, kisha wa nne ndio utafunga kutawala historia ya dunia, kisha Mungu asimamishe ufalme wake wa milele kama vile tulivyoona jana. Sasa leo tunaangalia ufalme wa kwanza, ufalme ambao unafananishwa na simba. Simba tuliona ni ufalme gani? Yeremia 50:17, maandiko yanatuonyesha ya kwamba Israeli ni kondoo aliyetawanywa, simba amemfukuzia mbali. Kwanza maandiko yanasema ni mfalme wa Ashuru amemula, na baadaye Nebukadneza mfalme wa Babeli. Kwa hiyo ufalme wa Babeli ukiwa unatawaliwa na mfalme anaitwa mfalme Nebukadneza, ndio ufalme wa kwanza kutawala dunia. Ufalme huo katika Danieli 7 unafananishwa na simba, na simba naye ako na mabawa. Kwa nini simba ako na mabawa? Kwa nini ufalme unafananishwa na simba ako na mabawa? Kwa nini mabawa ya tai? Msomaji, kitabu ni kile cha Habakuki 1 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Habakuki 1 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Kwa nini simba ako na mabawa? Kwa nini ufalme wa Babeli unafananishwa na simba aliye na mabawa? Soma tusikie msomaji. Habakuki 1 mstari wake ni wa 6 mpaka mstari wake ni wa 8. Unapita Danieli, unapita Hosea, Amosi, hivyo Yoeli, utafika Habakuki. Msomaji, uko wapi sasa hivi?
Hosea.
Enda mbele kabisa, mbele kabisa, hata karibu uko na Malaki. Habakuki 1 mstari wa 6 mpaka wa 8. Msomaji changamka.
Inasema hivi, mstari wa 6 inasema hivi: kwa maana angalieni, na waondokeshea
Inasema ndiyo Mungu anasema angalieni, naondokeshea Wakalidayo taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi.
taifa kila lenye haraka,
Twende
wapitao katikati ya dunia, ili waimiliki makao yasiyo yao.
soma, ili wapate kumiliki makao yasiyo. Soma.
Hao ni watu wa kutisha sana,
Maandiko anasema Wababeli ama Wakalidayo ni watu wa kutisha sana na ni watu wa kuongoja sana.
wa kuogofya sana. Hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe.
Twende
Farasi zao ni wepesi kuliko chui, ni wakali kuliko mbwa mwitu
soma. Ni wakali kuliko mbwa mwitu, ndiyo.
wa jioni, na wapanda farasi wao
Soma. Ujitapa, naam, ujitapa.
farasi wao watoka mbali sana, huruka kama tai,
Endelea. Ndiyo, wanatoka mbali sana, wanaruka kama tai
afanyaye haraka ale.
afanyaye haraka ale. Kwa hivyo ufalme wa Babeli una haraka kama vile tai, ndio maana simba ako na mbaya ya tai. Ufalme wa Babeli uliteka mataifa kwa njia ya haraka, ndio maana mambo ya tai. Ufalme pia unafananishwa na kichwa cha dhahabu cha Danieli 2 ama Nebukadneza alionyeshwa ndoto maono mengine ya sanamu kubwa, kichwa cha dhahabu, mifano mikono ya fedha, tumbo na kiuno shaba, miguu ya chuma, katika nyayo za miguu nusu chuma na nusu udongo. Na tukasoma Danieli 2, soma mstari wa 38. Kichwa cha dhahabu kinasimamia ufalme uliotawaliwa na mfalme Nebukadneza. Soma tusikie.
Danieli 2 mstari wa 8 inasema hivi: na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, na ameimilikisha juu ya hao wote.
2:38. Soma msomaji kwa haraka. Twende. Na kila mahali wakapo wanadamu na wanyama wa kondeni. Soma. Amewatia mkononi mwako. Endelea.
Wewe u kichwa, kile kichwa cha dhahabu.
Kile asante. Nebukadneza akaambiwa wewe ndiwe kile kichwa cha dhahabu. Kwa hiyo ufalme wa kwanza kutawala dunia ni ufalme wa Babeli uliotawaliwa na mfalme aliitwa Nebukadneza. Sasa ufalme ulianza kutawala mwaka 605 kufika mwaka 539 kabla Yesu kuja duniani. Na ufalme huu, hii ndio mapu yake, ufalme wa Babeli. Na ufalme ulipoinuka duniani, mwanzilishi wake alikuwa anaitwa Nimrodi. Nimrodi, ukisoma kitabu ni kile cha Mwanzo 10 na kuanzia mstari wake wa 8, maandiko anasema Kushi aliyekuwa mtoto wa Hamu, Hamu alikuwa ni mtoto wa Nuhu. Maandiko anasema Kushi akamzaa Nimrodi, Nimrodi akaanza kuwa mtu hodari kuunda wanyama mbele za Bwana. Na maandiko anasema mwanzo wa ufalme wake ulikuwa ni Babeli. Kisha anataja mataifa yanayohusiana na Babeli kama Misri, Ashuru na hayo. Kwa hiyo mwanzo wa ufalme wa Nimrodi ulikuwa ni Babeli. Babeli ilijengwa kwa njia gani? Mwanzo 11 anza 1 ukiteremka.
Inasema hivi: nchi yote ilikuwa na lugha moja
Twende. Dunia yote watu walikuwa wanaongea lugha moja, na usiniulize lugha gani walikuwa wanaongea, soma tusikie.
na usemi mmoja.
Na walikuwa na usemi mmoja. Endelea.
Ikawa watu waliposafiri
Ikawa watu waliposafiri kwenda pande za mashariki,
pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
wakaona nchi tambarare. Endelea. Wakakaa huko,
Wakaambiana, haya na tuyafanye matofali
wakasema tufanye matofali tukayachome moto.
tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe, lami baada ya choka badala ya choka.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya simiti ama chokaa. Soma tusikie.
Wakasema, haya na tujijengee mji na
Wakasema haya na tujijengee mji na mnara
mnara na kilele chake kifike mbinguni,
na kilele chake kifike hata mbinguni. Soma.
tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Asante. Wakasema tunataka tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa dunia yote ama usoni pa dunia. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu na ile kwamba wanadamu baada ya Nuhu Na baada ya dunia kuangamizwa na gharika na maji, Mungu alisema ya kwamba wanadamu watawanyika usoni pa dunia na wazane wajaze dunia. Sasa hawa nao wakasema hapana, wakaenda kukaa mahali pamoja, wakasema tutaki kutawanyika usoni pa dunia. Hata ingawa na kwa sababu walikuwa wanaongea lugha moja, walipoambiana hivyo walielewana, wakaenda wakakaa mahali pamoja katika nchi ya Shinari, maeneo ya mashariki, mahali ambapo maandiko yanasema iliitwa Babeli. Wakajenga mnara kuelekea mbinguni, wakasema nataka kujifanyia jina, ili kwamba wakatae jina la Bwana na ili kwamba wakataa kutawanyika usoni pa dunia. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wakati watu wanakataa sauti ya Mungu wanajifanyia jina lao, na kwa sababu walikataa sauti ya Mungu wakutawanyika usoni pa dunia, kama vile Mungu alivyowaambia, na akawaambia wakati wataona rainbow, wakati wataona rainbow wajue ya kwamba wangekuwa wanasema sijui mkunga mbwa. Wakati wataona hiyo watajua kwamba Mungu hataangamiza dunia tena na maji. Kwa hiyo watawanyika usoni pa dunia. Lakini wakasema hapana, sisi tutakaa mahali pamoja na tutumie shortcut ya kwenda mbinguni. Yaani tujenge mnara na kile chake fika hapa mbinguni, tujifanyie jina letu ili tusitawanyike usoni pa dunia. Kwa hiyo walipokataa sauti ya Mungu, waliamua kujifanyia jina lao. Mungu akaangalia kutoka mbinguni akasema hivi, mstari wa 6 soma.
Mstari wa 6 inasema hivi: Bwana akasema, tazama watu hao ni taifa moja
Inasema Bwana akasema watu taifa lao ni moja
na lugha yao ni moja,
na lugha yao ambao wanaongea ni moja.
na haya ndiyo wanayofanya,
Anza kuyafanya. Angalia mambo ambayo ameanza kufanya, soma.
wala sasa hawatazuiliwa neno
Na hakuna neno atazuiliwa.
anaokusudia kulifanya.
Endelea.
Haya, na tushuke huko tuwashafulie usemi wao,
Mungu akasema na tushuke huko tuwachafulie usemi wao.
ili wasisikilizane.
Walikuwa wanashuka na nani? Oja, walikuwa wanashuka na nani? Utakumbuka ya kwamba wakati Mungu aliumba alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Alikuwa anaambia nani? Bila shaka ukisoma Biblia yote itakuonyesha ya kwamba Baba alihusisha mwanawe ambaye ni Yesu katika uumbaji. Ndio maana bado anamhusisha, anamwambia na tushuke huko tukawachafulie usemi wao, ili wasije wakasikilizana maneno wao kwa wao. Sasa endelea kusoma
Mstari wa 7, haya na tushuke huko tuwashafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
wa 7, endelea. Ndiyo maneno wao kwa wao, endelea, twende.
Mstari wa 9 inasema, basi Bwana
Basi Bwana
akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote,
vile walikuwa wanakataa kutawanyika, Mungu akaamua kuwatawanya kwa njia ya kuchafua lugha yao. Soma tusikie,
wakaacha kujenga ule mji.
endelea.
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipochafua lugha ya dunia yote.
Kwa nini Babeli? Kwa hiyo maana ya Babeli ni mchafuko, ndio maana ikaitwa Babeli, maana Bwana aliamua kuchafua lugha za watu. Ikawa sasa watu waongee lugha moja kama vile walivyokuwa wanaongea hapo mbeleni kabla Bwana kuchafua lugha zao. Na hivyo watu wakaanza kuongea kwa lugha tofauti tofauti. Mmoja akisema watindata, akisikia mwenzake amejibu akasema neza, anasikia huyu ni Mkamba mwenzangu, wanashikana mkono, wanaenda kuzania na huko kwanatia ni kwega muno. Anaona huyu ni Mkikuyu mwenzangu, tunaelewana. Hawa wanaenda hivi, wanaenda kuzania na huko, wanaendeleza taifa la Wagikuyu. Wengine wanasema natia murume ni kwea novui ilimbui sana. Anaona ni Mumeru mwenzangu, tunaelewana lugha, wanashikana mkono, wanaenda kuzania na huko. Mwingine anasema na kibono mbiambi, anaona huyu ni Mkisii mwenzangu, wanashikana mkono, wanaenda kuzania na huko. Mwingine anasema omera wachanang'o berainya, anaona huyu ni Mjaluo mwenzangu, wanashikana mkono, wanaenda kuzania na huko. Mwingine anasema Heru Soba Eva, anaona huyu ni Mmasai mwenzangu, tunanena lugha, wanaenda kuzania na huko, wanaendeleza taifa la Wamasai. Hivyo ndivyo Bwana alivyochagua lugha, na hivyo watu wote hapo mbeleni walikuwa wanaongea lugha moja na walikuwa na usemi mmoja. Mungu ndiye anajua ni lugha gani ambao watu wote walikuwa wanaongea, ikiwa ni lugha moja.
Kwa hiyo watu wanatoka kwa mtu mmoja na walikuwa wanaongea lugha moja, lakini Bwana ndiye aliamua kuchafua lugha ili kwamba wao watu wasisikilizane, ili wasitumie shortcut ya kwenda mbinguni, na hivyo akaacha kujenga ule mnara ambao alikuwa anajenga, na hivyo ikaitwa Babeli kwa sababu ya mchafuko wa lugha. Babeli ilikuwa ni moja ya taifa ambayo ilikuwa na moja ya maajabu ya dunia ambayo imewekwa katika historia, maajabu saba ya dunia, inaitwa Seven World Wonders. Nayo maajabu makubwa saba, mojawapo ni mashamba yaliyoning'inia ya Babeli. Kwa hiyo Babeli walikuwa na mashamba yaliyoning'inia na walikuwa utajiri, na mto mkubwa ulikuwa unaitwa mto mkubwa Frati, River Euphrates. Na ile mnara ambao walikuwa wanajenga Babeli ndio ile wameweka pale, ambao leo wanaita obelisk. Wanaijenga kama mnara kudhihirisha kwamba wanakumbuka Babeli ya kitambo vile walikuwa wanajenga mnara wa Babeli, ndio ile pale inaitwa tower. Sasa wakati wa Babeli waliamua kufanya hivyo. Sasa nataka uone wa Babeli waliamua kuleta mambo gani duniani ambayo yameathiri ulimwengu wa kidini. Kisha baada ya kuelewa hayo, tutakuwa tunamaliza mafundisho ya leo. Msomaji, Danieli 3:1. Danieli 3:1. Shetani akatumia serikali ya Babeli kuleta mambo ambayo leo imeathiri ulimwengu wa kidini. Hata watu ambao wanaenda kanisa, watu wa madhehebu, watu wa kidini wameathirika kwa sababu ya mambo ambayo serikali ya Babeli ama ufalme wa Babeli ulianzisha. Soma tusikie Danieli 3:1.
Danieli 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
1 inasema, maandiko yanasema Nebukadneza mfalme wa Babeli akatengeneza sanamu ya dhahabu tupu, ndiyo,
ambaye urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60
ambao urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake ulikuwa ni dhiraa 6.
na upana wake dhiraa 6.
Hiyo ukiangalia 60 mara 6, hiyo inakupea ngapi? 360, si ni kweli?
Yes.
Maana 6 mara 6 hiyo ni 36, si ndio?
Yes.
Alafu ongeza sifuri. Kwa hiyo inakupea 330, 360, hiyo ni circumference sako. Si sako ndio inakuwa na hiyo. Kwa hiyo hiyo ni ibada ya mviringo ndio walisimamisha, na ibada ambayo ni ibada ya sanamu. Msomaji,
Yes.
wakasimamisha ibada ya sanamu.
Akaisimamisha katika uwanda wa
Ngoja, wakasimamisha ibada ya sanamu ambayo ni ibada ya mviringo, sako ya duara. Soma sasa tusikie.
Okay, inasema hivi mstari wa pili, ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya
Endelea. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya,
maamuri
wakakusanya maamiri na manaibu na maliwali.
na manaibu na maliwali
Maliwali ni magavana, governors. Soma.
na makadhi
Makadhi, makadhi ni magistrates ama judges.
na watunza haki.
Sijui ngoja, Kikuyu wanahitaji au judges wanahitaji Kikuyu? Wakamba tunasema asili ama asilani, Wameru wanasema athurani. Asoma kama hujajua.
Okay, inasema hivi
Endelea. Makadhi ndiyo watunza hazina, waliotunza treasury.
makadhi na watunza hazina,
Soma tusikie.
mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote
Na mawaziri, mawakili na wakuu wa wilaya zote
wakakusanyika ili
wakakusanyika wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamia.
aliyoisimamisha.
Endelea.
Ile inasema wakasema mbele ya ile. Okay, inasema hivi
Msomaji,
mawakili na wakuu na
hiyo tumemalizana na msomaji, endelea kusoma.
ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akasema,
Asante, hapo ndio kwenye pointi yangu. Maandiko yanasema wakati mfalme Nebukadneza alikusanya wakuu wote, magavana, maminista, watunza hazina waliosimamia treasury, alipokusanya wote wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyesimamisha, maandiko yanasema mpiga mbiu Akapiga kelele, soma, akisema,
Wakati mtakaposikia sauti ya panda
akasema, wakati nyinyi watu mtasikia sauti ya panda na vilimbi na kinubi na nzenze na zanduri na nzomari.
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma.
Ukihitaji hizo zote unapata zote zinakuja sita. Hizo namna zote za ngoma zinakuja ngapi?
Sita.
Sita. Kwa hiyo shetani andili na namba ya 666. Sasa angalia, akaleta ibada hiyo, akasema wakati mtasikia namna zote za ngoma, watu wainame na kuabudu sanamu mfalme Nebukadneza aliyesimamisha. Na ndio maana leo hata wewe utakubaliana nami ya kwamba kama vile Wababeli waliharibu muziki wakaleta namna zote za ngoma, ndivyo ilivyo namna zote za ngoma zimeingizwa leo katika ibada za leo makanisani na katika madhehebu. Utakubaliana nami leo, utasikia watu wakisema kuna rege ya Yesu, ndombolo ya Yesu, lingala ya Yesu. Ndiyo, kwa nini? Wameleta mpaka R&B, inaitwa Rhythms and Blues. Wameleta hata ndani ya makanisa. Unasikia nyimbo ambazo zinachezwa kwa kilabu, zinachezwa kwa kanisa, hata kwa kilabu zinachezwa. Kwa nini? Shetani ameharibu nyimbo. Maana shetani alikuwa mbinguni na anajua vile uimbaji wa mbinguni unakaa. Sasa ameamua kuharibu nyimbo kama vile aliharibu nyimbo kule Babeli ili watu waabudu sanamu. Ni nyimbo gani zinaingiza watu katika ibada ya sanamu? Msomaji, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 7, soma. Nyimbo gani zinafanya watu waingie kwenye ibada ya sanamu? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 7, soma. Na ubarikiwe unaposoma. Wakorintho wa kwanza 10 na mstari wa 7 inasema nini? Changamka, maana nataka kuweka hata video. Soma kwa haraka. Kuhakikisha maiki msomaji.
10 mstari wa 7 inasema, wala msiwe wa
Inasema wala musiwe waabudu sanamu.
kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa,
Maandiko yanasema watu waliketi kula na kunywa.
kisha wakasimama wacheze.
Asante, usisome ukiwa na uoga msomaji. Maandiko yanasema watu walipoingia kwenye ibada ya sanamu waliimba nyimbo za kucheza za mikatiko kama gani? Kama hizi, angalia, kama hizi, kama hizi, hizi nyimbo za mikatiko hizi. Kwa hiyo zilipoletwa namna zote za ngoma, watu waliingia kukatika. Sasa hao ukiwauliza watakwambia wanachezea Yesu, lakini ni wapi Yesu amesema achezewe ndani ya Biblia? Umeona? Haiko. Hii mambo ilianza Babeli. Wacha nikuonyeshe ingine, wacha nikuonyeshe ingine. Hii mambo ya mikatiko ilianza Babeli. Hii. Angalia wanao.
5, 4, 3, 2,
Sasa hii mambo ya mikatiko hii ndio shetani ameleta ndani ya makanisa leo. Unasikia rege ya Yesu, ndombolo ya Yesu, lingala la Yesu, mpaka watu wamefika mahali. Msomaji, nipe kitabu cha Zaburi 69 mstari wa 12. Zaburi 69, 69 mstari wa 12. Uone vile watu leo wanaimba nyimbo ambazo zinamchukiza Mungu. Zilianza wapi? Zilianza Babeli. Unasikia mtu anaimba kawimbo, kule kuna soda, kule nyama choma, kule kachumbari. Mwambie tulie kidogo, nionyeshe andiko kwamba mbinguni kuna nyama choma.
Hakuna andiko. Kwa nini? Maana hata Mungu amesema katika kitabu cha Isaya ya kwamba katika mbingu mpya na nchi mpya hata simba atakula nyasi kama ng'ombe, hakuna mnyama atakula mwingine, hata wanadamu atakula nyama mbinguni. Kwa hiyo mbinguni hakuna nyama, lakini mtu anaimba wimbo kule nyama choma, kule kachumbari, ili watu wakatike. Yaani vituko ambazo zinaendelea makanisani leo ni vituko ajabu sana. Soma msomaji tusikie.
Biblia inasema hivi, inasema waketio langoni
Twende. Maandiko nasema waketio langoni unisema na nyimbo za walevi unidhihaki.
hunisema na nyimbo za walevi hunidhihaki.
Kwa hiyo kuna nyimbo zinadhihaki Yesu, ati sikwembe ya Yesu, sikwembe, sikwembe ya Yesu, sikwembe, hiyo ni kudhihaki Yesu. Kwa hiyo mambo ya kudhihaki Mungu, Mungu hataki tumdhihaki na nyimbo, lakini leo watu wanamdhihaki Yesu, wanadhihaki Mungu wakitumia nyimbo. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo hazifai kuimbwa makanisani na nyimbo za mikatiko si za Mungu. Nyimbo za Mungu ni kama hizi, alafu nikuonyeshe andiko vile tunafaa kuimbia Mungu. 47:7 Zaburi, soma. Nyimbo za Mungu ni kama hizi, wacha nikuonyeshe kidogo kama hizi. Hii ndio wimbo ya Mungu. Hizi zingine ni vituko ambazo watu wameleta makanisani leo. Nyimbo za kwaya, nyimbo za kwaya ndio nyimbo za Mungu. Nyimbo hizi ambazo ziza kutukuza Mungu, Mungu hataki. Anataka nyimbo ambazo zinatukuza Mungu, nyimbo ambazo hata malaika wakishuka wanaweza imba pamoja nani. Lakini leo unaweza niambia tu malaika wanaweza shuka ati waseme sasa ni kama piga radi, wanafanya hivi malaika. Malaika hawezi fanya hivyo. Lakini leo watu wengi wameharibu uimbaji, wameharibu uimbaji kwa sababu ya tabia ambazo Wababeli wa kitambo walileta. Watu wa makanisa leo wamechukua tabia hizo za kusisimuka, za kuimba nyimbo ambazo ni za mikatiko ndani ya makanisa, nyimbo ambazo ukiuliza atakwambia tunacheza kama vile Daudi alicheza, na Daudi alicheza nguo zikaanguka. Sasa leo nataka nikupeleke kwa Daudi usikie vile Daudi anasema. Angalia nyimbo ambazo zitukuze Mungu, lakini Mungu anatuonyesha mpaka nyimbo ambazo zinamtukuza ni nyimbo za aina gani. Wacha nikuonyeshe mfano wa wimbo mwingine hapa, ili kwamba uone vile watu leo wamedanganywa na yule mwovu Ibilisi, wanaimba nyimbo ambazo asimtukuzi Mungu hata kamwe. Yaani kuonyesha wimbo mwingine, si kwamba hatufai kutumia vyombo kuimba navyo, ona, lakini tukiimba nyimbo zetu zinafaa kutukuza Mungu. Kwa mfano hizi, angalia. Kwa hivyo nyimbo za Mungu zinafaa kuimba hivyo, watu wakiwa wametulia. Ukisoma kitabu ni cha Mambo ya Nyakati wa Pili 5 na mstari wake wa 12, Mambo ya Nyakati wa Pili 5 mstari wake wa 12, maandiko yanatuambia kwamba watu walikuwa wanaitwa Walawi waimbaji, walipokuwa wanaimbia Mungu, maandiko yanasema walikuwa wanaimba wakiwa wamesimama, na wakati walikuwa wanaimba wakiwa wamesimama, walikuwa sauti ya vinanda na waimbaji ilisikika kama sauti moja.
Wakisikisha sauti moja ya kumsifu na kumshangilia Bwana. Lakini leo watu wanachukua kinanda, na unajua vinanda vyote vimewekwa kwa keyboard. Watu wanakuwa keyboard, keyboard inakuwa na sauti ya juu kuliko waimbaji, na hiyo kinanda hata inaweza chezwa watu wakatike tu, maana watu wanataka mikatiko ndani ya makanisa. Watu wataki kumsifu Mungu kwa nyimbo, wanataka mikatiko ili wajifurahishe. Unapata mama anakatika kukatika ili watu wamuone vile anakatika, anatingisha kiuno. Hiyo si mambo ya Mungu. Na wengi wanaosema wanasema wanacheza kama vile Daudi alicheza, nguo zikaanguka. Daudi hakuna mahali popote alicheza ndani ya kanisa nguo zikaanguka, ama akacheza ndani ya ibada ama nyumba ya ibada. Daudi alicheza wapi? Daudi alikuwa ametoka kupigana vita na Wafilisti, akashinda vita hizo wakiwa na wana Israeli, wakachukua sanduku la agano la Bwana. Walipokuwa wanarudisha wakafurahia, wakacheza. Daudi akacheza na akatoa nguo yake ya juu, katani ya juu, akaweka chini, ndio akaendelea kucheza. Na hivyo hakucheza kwa ibada. Daudi alijua ndani ya ibada ya Mungu hakufai kucheza, na hakuna nabii yeyote wa Mungu na hakuna mitume yeyote wa Mungu walicheza ndani ya ibada. Hata Wakristo ndani ya Biblia hawakucheza ndani ya kanisa. Hata Paulo na Sila waliimba na kuomba, milango ya gereza ikafunguka na hawakucheza. Wakati Yesu anazaliwa, malaika wa mbinguni, hiyo ni Luka 2, Luka 2 mstari wa 13. Yesu wakati amezaliwa, malaika wa mbinguni walishuka kutoka mbinguni wakaimba na hawakucheza. Yesu alipokula Pasaka na wanafunzi wake, baada ya kula Pasaka, maandiko anasema waliimba nyimbo na wakaenda mlima Mzeituni na hawakucheza. Mathayo 28, 26 zamani, Mathayo 26 na mstari wake wa 29, hawakucheza mpaka 30, hawakucheza. Lakini leo watu wa makanisa wameleta disco makanisani wakifikiria wanaimbia Mungu, lakini hiyo si Mungu anaimbia. Mungu haimbii hivyo. Mungu anaimbiwa kwa njia ya utaratibu. Kitabu cha Waebrania 12 na mstari wa 28. Waebrania 12 na mstari wa 28, maandiko yanatuambia ya kwamba kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza, si ibada ya kutupendeza sisi, ibada ya kumpendeza Mungu. Angalia sasa hii mambo ya ibada ambayo ni mbaya, wakaleta ibada ya sanamu. Wa Babeli wakaleta ibada ya sanamu. Sasa tunauliza Biblia, je, tunafaa kuabudu sanamu? Amri ya pili ya Mungu, kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 4. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Nimekoti andiko tayari, nimesema kitabu cha Kutoka 20, maana msomaji hana mic, ni mimi nitajisomea. Ukitaka kuangalia kama Biblia yako inasema ukweli hivyo nasema, angalia. Mimi nasoma kile kimeandikwa kwa Biblia. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 4 mpaka mstari wa 6. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie ama kuviabudu ama kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu elfu elfu ya wanipendao na kushika amri zangu. Kwa hiyo kitabu cha Kutoka 20, amri ya pili ya Mungu, Mungu amekataa kuchonga sanamu. Ukitaka kujua ni ukweli, ndio hizi zimeandikwa hapa, amri za Mungu. Pinduka pande hii uangalie amri ya pili inasema nini hapa. Hizi zimeandikwa hapa. Angalia amri ya pili inasema, do not make any graven image of anything or likeness of anything that is in heaven. Hawa wameandika kwa Kiingereza. Kiswahili inasema usifanye sanamu ya kuchonga mfano chochote kilicho juu mbinguni, kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Ukiingia kanisa lolote upate wamechonga sanamu ama ameweka sanamu za kuchonga, ni marufuku. Mungu amekataa. Msomaji, katika Agano Jipya Mungu amekataa ibada ya sanamu. Ndiyo wapi? Kitabu cha Yohana wa kwanza 5:21. Yohana wa kwanza 5:21. Maandiko yanasema watoto wangu wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Kwa hiyo Mungu anataka watoto wake wajilinde na sanamu, hawafai kuchonga sanamu. Kitabu ni kile.
Wa Korintho, samani, wa Korintho wa kwanza, samani, wa Korintho wa pili 6 mstari wake wa 16. Maandiko anasema, je, pana ulinganifu gani kati ya hekalu la Mungu ama kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa hiyo Mungu anasema kanisa lake halina uhusiano na masanamu. Ukiona kanisa lolote wanachonga sanamu, wameacha amri ya Mungu ya pili, wameanza kuivunja. Hatufai kuchonga sanamu na hatufai kuinamia sanamu. Sanamu ni kitu gani? Kitabu cha Zaburi 115 kuanzia mstari wake wa pili. Zaburi 115 mstari wa pili. Andika ukaangalia nyumbani kama ni hivyo.
Oh, nimeipata.
Barikiwa, soma tusikie.
Zaburi
115 mstari wa pili.
inasema hivi,
Kwa hiyo ukiona watu wote wanachonga sanamu, ama wameweka sanamu ndani ya kanisa, ama wametoa zingine wananunua wanaweka kwa shingo, wanabeba kwa shingo, wanasema ni Yesu amebeba kwa shingo ama ni Mariamu. Wewe unaweza beba aje Yesu kwa shingo? Yesu utambebaje kwa shingo? Soma msomaji tusikie.
inasema hivi,
Ili ujue huyo si Yesu. Mtu akienda kulala anatoa Yesu anaekelea kwa meza, anabaki akipigwa na baridi, yeye ameingia kwa blanketi. Akienda kuoga anatoa Yesu anaekelea kwa meza, yeye anaingia kuoga, anaacha Yesu akiwa mchafu. Huyo si Yesu. Yesu ako mbinguni. Tunajua Yesu alikuwa msalabani, akafufuka, akaenda mbinguni. Soma tusikie msomaji, tuende.
inasema hivi, kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao?
Kwa nini mataifa wanauliza yuko wapi Mungu wa watu wa Mungu? Soma tusikie.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni,
Lakini Mungu wetu tunajua yuko mbinguni.
alitakalo lote amelitenda.
Soma tusikie nao watu wa mataifa wanasemaje?
Sanamu zao ni fedha,
Lakini sanamu za watu wa mataifa, maandiko yanasema ni fedha, dhahabu.
dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Safi msomaji, maandiko yanasema ni kazi ya mikono ya wanadamu. Ni wanadamu ametengeneza. Hii ni Mungu alitengeneza ama ni wanadamu?
Wanadamu zina vinywa, zina vinywa lakini hazisemi,
Ni wanadamu. Soma tusikie. Msomaji, maandiko yanasema sanamu zina vinywa lakini hazisemi,
zina macho lakini hazioni,
ziko na macho lakini hazioni,
zina masikio lakini hazisikii,
ziko na masikio lakini hazisikii harufu, hazisikii,
zina pua lakini hazisikii harufu,
na ziko na mapua lakini hata kunusa haziwezi. Hata ukaange kitunguu namna gani, hata ukaange chapati, haiwezi kusikia harufu hiyo. Soma tusikie.
mikono lakini hazishiki,
Iko na mikono lakini haiwezi kushika.
miguu lakini haziendi,
Sanamu ziko na miguu lakini haziendi,
wala hazitoi sauti kwa koo zake.
hazitoi sauti kwa koo zake. Ndiyo
Wazifanyazo watafanana nazo,
maandiko yanasema wanaotengeneza sanamu hizi wakati zitakuwa zinaangamizwa, hata nao wataangamizwa pamoja nazo, watafanana nazo.
kila mmoja anayezitumainia.
Na kila mmoja anayeweka matumaini yake kwa sanamu ataangamia wakati masanamu yanaangamizwa. Kwa hiyo Mungu hataki tuinamie sanamu, na kama unaenda kanisa lolote wamechonga masanamu, Mungu amepiga marufuku ibada hiyo ya masanamu. Somaji, tunapenda kumaliza. Kwa hivyo Wababeli wamechanganya watu, wamedanganya watu, wakaleta namna zote za ngoma za uongo, kisha wakaleta ibada za sanamu. Ukiona watu wote wanaabudu sanamu, kuna mwanamke wanaheshimu kama Mungu. Kwa mfano, Matendo ya Mitume 19, msomaji. Matendo ya Mitume 19 anza mstari wake wa 24. Soma tusikie. Ukisikia watu wote wanachonga sanamu, ujue kuna mwanamke wanamheshimu kama Mungu. Soma tusikie. Inasema nini? Hiyo maiki ni kama iko na shida, haifai izimwe, nimeona hivi. Maana mbeleni nilikuwa naongea vizuri nikazima ikakata hapo hapo. So usizime, wacha ikae tu imefunguliwa. Haya. Kitabu ulikuwa unasoma wapi? 24 Matendo ya Mitume. Haya, wacha niseme vile nasema. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Demetrio, na alikuwa mfua fedha, na alikuwa anatengeneza vihekalu vya fedha vya mwanamke alikuwa anaitwa Artemi. Kisha maandiko yanaendelea kusema ya kwamba akaita watu wenye kazi ile ile ambayo ni ya kutengeneza hizo vihekalu vya fedha vya Artemi, Akawaambia si kwamba kazi hii yetu ina aibu ya si kwamba hii kazi yetu iko na hatari ya kudharauliwa, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi, ambaye anaheshimiwa na kuabudiwa Asia yote na ulimwengu mzima. Na maandiko yanatuambia kwamba Paulo alikuwa ameshawishi watu wasiinamie sanamu na wasiabudu sanamu. Kwa hiyo kuna mwanamke ambaye alikuwa anamheshimu, walikuwa wanamuita Artemi. Kina nani hao? Wagiriki ndio walimuita Artemi, Wagiriki wa Yunani. Waroma walimuita Diana. Wababeli wa kitambo walimuita Semiramis. Biblia inamuita Malkia wa mbinguni. Kwa hiyo ukiona watu wote wanainamia sanamu, kuna mwanamke anamheshimu kama Mungu. Leo mwanamke ambao wanaheshimu kama Mungu wanamuita Mariamu, wanasema Mariamu ndio wanamheshimu kama Mungu wa kike, wanamuita Malkia wa mbinguni na wanasema ako mbinguni. Na tena hawaamini vizuri kwamba ako mbinguni, wanasema wana assume assumption, wana assume ama wanadhania kwamba ako mbinguni. Mungu hataki tuwe na mambo ya kudhania, anataka tuwe na mambo ambayo imehakikishwa katika Biblia. Sasa msomaji, wanasema huyu ni Mariamu na huyu ni mtoto Yesu, lakini si Mariamu na si mtoto Yesu. Hapana, huyu mtoto anaitwa Tamuz. Ezekieli 8 na mstari wake ni wa 14, maandiko yanasema huyu Tamuzi alipozaliwa, alizaliwa na wanawake, wakati alikufa walimulilia, waliketi kumulilia Tamuzi. Shetani akaandaa watu mapema kumtukuza mtoto anaitwa Tamuz kabla Yesu hajazaliwa. Maana hata Yesu alipozaliwa, alipokufa msalabani, kuna wanawake walimulilia. Unaona? Kwa hiyo shetani anafanya kitu kinafanana kile cha Mungu ili watu wasielewe ukweli uko wapi. Ona? Sasa huyu mwanamke si Mariamu, ni Semiramis wa kitambo ambaye amekuwa akiheshimika kama Mungu katika historia ya kipagani. Sasa msomaji, hii ibada ya masanamu ni ibada gani? Wafalme wa Pili 23 na mstari wake wa 5. Maandiko yanasema Yosia akaondosha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kuvukisia uvumba, yani kuvukisa moshi. Umeiona ibada ya moshi? Hiyo ibada ilianza huko. Sasa maandiko yanasema na walivukisia moshi ama uvumba Baali, na hii ibada ya Baali anasema ni jua, mwezi na nyota na sayari na jeshi lote la mbinguni. Ndio maana katika historia ya dunia, siku ya kwanza ya juma, wapagani kuanzia Babeli waliabudu mungu wao mkubwa aliitwa jua. Ndio maana hiyo siku waliita Sunday. Siku ya pili waliabudu mwezi, ndio maana waliita Monday. Siku ya tatu waliabudu sayari inaitwa Mars, na pia hiyo siku ya tatu waliabudu mungu wa kike anaitwa Tuesday Goddess, wakaita Tuesday. Siku ya nne waliabudu Mercury, na pia waliabudu mungu anaitwa wedding goddess, yani mungu wa ndoa, wakaita Wednesday. Siku ya tano waliabudu sayari inaitwa Jupiter, na pia waliabudu ngurumo ama radi ambayo inaitwa Thunder, wakaita Thursday. Siku ya sita waliabudu sayari inaitwa Venus, na pia waliabudu mungu ambaye walimuita Flying Goddess, mungu wa kike wa kukaanga, wakaita hiyo siku Frying Day. Ilikuwa ni siku ya kukaanga, Frying Day, Friday, Frying Goddess, Friday. Siku ya saba waliabudu, sayari ambayo iko na kofia inaitwa Saturn. Na si Saturn ile ya shetani, ni ile inaitwa sayari, wakaita Saturday. Kwa hiyo kila siku walikuwa na abudu mungu wao, lakini mungu wa kwanza mkubwa kabisa walimwabudu siku ya kwanza ya juma aliitwa Sun, jua, na hiyo siku akaita Sunday. Ndio maana kuna wengine ambao wanaheshimu hiyo jua, na ndio maana wanatengeneza vitu vinafanana jua, wanainamia na wanaweka hata mbele ya kanisa wanainamia. Wale nao wakapewa mwezi mpaka kiasi ya kwamba hata leo kuna Mwezi ambayo inainamia, wakati kifika wanasema wako na sikukuu ya mwezi wa Ramadhani, maana wanaheshimu mwezi na nyota. Na ukienda jengo lao la ibada utapata wameweka nyota na mwezi. Ilianza kitambo, haijaanza leo, haijaanza leo. Na hivyo wapendwa, ibada hiyo pia iko na kukisa moshi, uvumba. Nitakuja kuonyesha kwa undani. Walipoanza ibada hiyo, ibada hiyo inaitwa ibada ya Baali. Ndio maana wakati Paulo na Barnaba walipofanya miujiza ya kuponya kiwete katika kitabu cha Matendo ya Mitume 14 mstari wa 11 mpaka 12, maandiko anasema ya kwamba watu walipoona hayo, walipoona kile Paulo amefanya, waliinua sauti zao kwa lugha ya Kilaikonia, wakasema miungu imetushukia kwa mfano wa wanadamu, in the likeness of men. Wakamwita Barnaba, ukisoma Biblia ya Kiingereza King James, wakamwita Barnaba Jupiter, alafu Paulo akamwita Mercurius kwa sababu yeye ndiye alikuwa mzungumzaji mkuu. Kwa hiyo hii watu wa Athene waliabudu, Wagiriki waliabudu hiyo miungu. Ndio maana walishangaa wakaona Paulo ameshuka kwao wakiwa na Barnaba mfano wa miungu. Hii ibada ya masanamu Mungu alipiga marufuku na amesema haitambui. Kumbukumbu la Torati 4 na mstari wake wa 16, maandiko anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote, mfano wa mwanaume au mwanamke. Kwa hivyo Mungu amesema tusichonge sanamu, iwe ni mfano wa mwanaume au mwanamke. Lakini utashangaa ya kwamba watu hawa wamesoma sana. Unapata mtu amesoma sana hata hawa au kwanza yule ni profesa yule, lakini kitu ambacho amekosa kuelewa hapo na PhD, lakini imeharibu akili kiasi ya kwamba atambui kwamba hii ni sanamu na iongei. Unapata hata mtu amesoma sana, mwingine hata ni mwalimu, daktari, lawyer, profesa, analipa pesa, anatoka huko Ukambani, huko kwetu Ukambani, analipa pesa, anakuja hapa Subukia, akuja kuona sanamu ambayo imechongwa imewekwa hapo ya Mariamu, anasahau kwamba hiyo ni kisanamu, ni kiplastiki, yani kitu kimekuwa amekosa kuelewa hiyo masomo yote, yani hajajua kwamba hii ni kisanamu, hiki ni kiplastiki ama kimuti kimechongwa, kimbao kimechongwa kikiwekwa hapo. Hiyo amekosa kuelewa na hiyo masomo yote. Sasa unapata mtu ambaye amesoma bado anainamia sanamu tu, anainamia sanamu. Zinachongwa hata za mawe zinawekwa. Unasikia yule ni Yesu, unasikia yule ni Yesu amelala, amelalia mawe, unasikia yule ni Yesu amesimama anatirika damu na maji. Nikuulize katika Biblia, ni wapi Yesu alionekana amesimama hivi isipokuwa kwa msalabani alikuwa anatirika maji na damu? Ili uone hizi vitu zingine ni uongo. Watu wanachukua safari, wanaenda kuangalia kisanamu. Angalia ni watu wamejaa hapo, wanaenda kuangalia sanamu ya Maria na Yesu. Ati Maria ameshika Yesu. Waulize ni wapi Maria alionekana ameshika Yesu akiwa na ndevu, akiwa mtu mzima? Wapi? Hakuna, hakuna. Lakini ni mpango wa shetani ili kwamba watu wakatae amri ya pili ya Mungu. Shetani akafanya watu wa dini, watu wa makanisa kuanzia Babeli wakatae amri ya pili ya Mungu ambayo inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa hiyo leo kuna watu wengi ambao wanainamia sanamu wasijua kwamba si mpango wa Mungu watu wainamie sanamu. Na ukichukua catechism ya kanisa Katoliki uangalie amri 10 za Mungu ambazo ziko katika catechism ya kanisa Katoliki, utapata amri ya pili ya Mungu waling'oa ili wachonge sanamu. Kisha wakafanya ujanja, wakachukua amri ya tatu wakaileta ikawa ya pili, wakachukua ya nne wakaileta ikawa ya tatu, wakachukua ya tano wakaileta ikawa ya nne, wakachukua ya sita wakaleta ikawa ya tano, ya saba wakaleta ikawa sita, ya nane wakaleta ikawa ya saba, ya tisa wakaleta ikawa ya nane. Na kwa sababu sasa imebaki moja ya 10, ile ya 10 akaenda wakachukua akainganisha mara mbili ili waeke ya tisa na ya 10, wakafanya ujanja. Enda uangalie amri ambazo zinaitwa za Mungu zimeandikwa kwa catechism na zile zimeandikwa kwa Biblia. Ufungue kitabu cha Kutoka 20 na ufungue amri ziko kwa catechism, uangalie pamoja uone kama zinaendanisha. Ukiona ziendanishi, Ujue hiyo ni ukora walifanya ujanja ili wainamie sanamu, wapinge amri ya pili ya Mungu ambayo inasema usichonge sanamu, usimchonge sanamu na usiinamie sanamu. Si hivyo peke yake, Wababeli wameleta hatari nyingine duniani ambao watu wengi hawajajua. Kisha nimalize. Hatari gani? Wababeli, yule mwanamke ambaye ni mheshimu kama Mungu, maisha yako imekuwa sawa. Yeremia 7:17, kama imekuwa sawa sawa, soma Yeremia 7:17. Maandiko yanasema ya kwamba uoni wanavyotenda katika miji ya Yuda, watoto wanatuma na mbwa, endeni mkokote kuni. Baba wanawasha moto kubwa, maana watachinja ng'ombe, mbuzi na kondoo. Nao wamama wanamakanda mikate, chapati, ili wamfanyizie malkia mbinguni mikate na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Sherehe hiyo ni ya tarehe ngapi? Yeremia 52:31, soma hiyo. Kwa hivyo kuna sherehe ambayo leo watu wanasherehekea, watoto wanaambia endeni mkatafute kuni, baba wanawasha moto kubwa, wanachinja ng'ombe, mbuzi na kondoo, kisha wamama wanakanda mikate. Kumbe hiyo mikate wanakanda ili kumtengenezea malkia wa mbinguni mikate, chapati. Kisha wanatumia vinywaji. Kama ukunywi pombe, lazima ukunywe soda ama kwencha. Somaji, hiyo sherehe ni ya tarehe ngapi? 52:31, soma Yeremia. Alafu hiyo si sherehe ya Wakristo, ni ya wapagani. Soma usikie.
Yeremia
52 msomaji, 31.
inasema hivi,
52 verse 31 inasema
inasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37
hata ikawa katika mwaka wa 37 Yesu hakuwa amezaliwa, twende
wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda,
wa kuhamishwa kwake Yoakimu mfalme wa Yuda,
katika mwezi wa 12,
katika mwezi wa 12, inaitwa Disemba, si ndio tumeingia?
yes, siku ya 25 ya mwezi,
Soma tusikie. Siku ya 25 ya mwezi wa 12,
Elimedaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
ndiyo na ni kweli ilikuwa ni sikukuu ambayo hata wafungwa walifunguliwa na mfalme. Soma tusikie.
Akasema naye maneno mazuri,
Naye na hata ikifika hiyo sherehe lazima watu waongee maneno mazuri. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you, we wish you a Merry Christmas. Yaani watu wanaongea maneno mazuri. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, mpaka TV, maredio, kila mahali magazeti inaandikwa Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry. Yaani watu wanaongea maneno mazuri, maana ilifanyika hivyo kule Babeli. Soma tusikie.
akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli.
Soma.
Naye akabadili mavazi yake,
Naye akabadilisha mavazi yake. Leo ukiuliza watu kwa nini wanavaa mavazi mapya tarehe 25 mwezi wa 12, hawajui ilianza Babeli. Soma usikie.
akabadili mavazi yake ya gerezani, akala chakula
Endelea. Alafu akala chakula mbele yake.
mbele yake daima siku zote za maisha yake.
Tulia pale. Kwa hiyo ni sikukuu ya watu kula chakula, maana tayari chakula kimeandaliwa. Wazee waliwakisha moto kubwa ya kuchinja, wamama walikanda mikate, kuna vinywaji vya soda na vinywaji vya pombe. Hiyo mambo ilianza Babeli. Kwa ukitaka kuelewa ni ukweli, ndani ya Biblia yote kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mahali Yesu alisherehekea kuzaliwa kwake, wanafunzi wake hawakusherehekea kuzaliwa kwake, na hakuna mahali Biblia inasema tusherekee kuzaliwa kwa Yesu. By the way, katika Biblia nzima mahali popote ambapo watu walisherekea kuzaliwa kwao walikuwa ni watu wawili. Wa kwanza kusherekea alikuwa ni Farao. Aliposherekea kuzaliwa kwake, kuna mtu alikufa. Nani alikufa?
Yohana.
Farao wakati alisherekea kuzaliwa kwake, kuna wale wafungwa walikuwa wamewekwa gerezani wakiwa na Yusufu, alafu akaota ndoto huko na akawatafsiria ndoto zao. Mmoja alikuwa ni wa kutengeneza divai ya mfalme, mwingine alikuwa ni wa kupikia chakula cha mfalme. Mmoja wao alikufa, alikatwa kichwa.
Wa pili kusherehekea kuzaliwa kwake alikuwa ni Herode. Herode aliposherehekea kuna mtu alikufa. Nani alikufa? Yohana Mbatizaji. Herode alicheza akakatika, baba yake akafurahia, akamwambia kile chochote ambacho utaitisha nitakupatia. Akaenda kwa mama yake, mama yake alikuwa anaitwa Herodia, akamwambia mama, niitishe baba yangu nini? Akamwambia naitishe kichwa cha Yohana kikiwa kwa sahani. Na ni kweli Yohana alikatwa kichwa kwa sababu ya sherehe hiyo. Kwa hiyo sherehe hizo ni za kipagani, si za Wakristo. Sherehe ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu, ili ujue si ya Wakristo. Hata mlevi akiona umetoka Nairobi tarehe 25, tarehe 23, tarehe 24, hiyo wakati hiyo anakutana na wewe akiwa mlevi, anasema leta sikukuu bwana. Wapi sikukuu? Wapi sikukuu? Anaitia sikukuu akiwa mlevi. Kwa nini? Si ya Wakristo. Na kama ni ya Wakristo unakuja unaleta andiko, wapi Yesu alisherehekea kuzaliwa kwake? Wapi wanafunzi wake walisherehekea? Wapi Yesu alisema watu washerehekea kuzaliwa kwa Yesu? Haiko kwa Biblia, ni sherehe ya wapagani, na Wakristo leo wamekubaliana na sherehe ya wapagani ndio wanasherehekea leo. Haiko kwa Biblia. Ukitaka kuona ni ukweli, ukisoma kitabu cha Luka, wakati malaika alikuwa anaitwa Gabrieli alikuja kwa Mariamu, ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Ilikuwa ni mwezi wa sita. Luka 1:28 soma. Ilikuwa ni mwezi wa sita, malaika alienda mwezi wa sita kwa Mariamu na akamwambia mwezi wa sita tangu aliye umbu lako aliyekuwa anaitwa Elizabeth kupata mimba. Kwa hivyo Elizabeth alikuwa na mimba ya Yohana Mbatizaji na alikuwa mimba yake ni miezi 6. Na huo nao ulikuwa ni mwezi wa sita ambapo Mariamu alitoa habari na malaika. Ukihesabu kutoka mwezi wa sita uongeze miezi 9 inakuja mwezi wa 12. Hakuna, ni uongo, watu wamedanganya. Tena katika Biblia hakuna mahali imeandikwa Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Mahali Biblia imesema tarehe 25 mwezi wa 12 ni hapo kwa Yeremia. Yesu hapo amezaliwa. Kwa hivyo anasherehekea sherehe wapagani wakisema ni Wakristo. Na ukiwa na swali mkutano uko na uhuru. Ukisikia umefinyiliwa unakuja tu unapewa kiti, unapewa mic, unauliza swali. Ukiwa na mafungu ya kujitetea ya kwamba sherehe ya Krismasi tunafaa kusherehekea, unaleta andiko. Ukiwa unakubali ya kwamba tunafaa kuabudu kuinamia sanamu ama tunafaa kucheza sanamu kwa kanisani, hapa kuna uhuru wa kujitetea. Unakuja mzima mzima, unapewa mic, unauliza swali ama unajitetea. Hapa kuna kuandamizwa, ukiwa umenyamaza. Hapa tunataka kuhakikisha Biblia imeeleweka, na hatutaki watu wafuate nadharia zao, wafuate mawazo yao badala ya kufuata Biblia, na wanasema wanataka kwenda mbinguni. Utaenda mbingu gani ukiwa unafuata mambo yako na ufuate Biblia? Watu wa Mungu tunawakaribisha sana, na ukiwa na swali usiogope kuuliza swali. Hapa tunataka kwenda mbinguni, hatutaki kukosa mbingu. Tunataka kufuata Biblia vile inasema, tusifuate mambo yetu ama mapokeo, mambo tulipata wazazi wetu wakifanya na sisi tunaendelea kufanya tu. Hakuna mahali Yesu amesema tusherekee kuzaliwa kwake. Yesu alisema tusherekee nini? Yesu alisema tusherekee kifo chake. Wapi imeandikwa? Hapo nasema fungu la mwisho. Kisha namalizia pale. Nipo Wakorintho wa kwanza 11:25. Wakorintho wa kwanza 11:26 nzuri. Soma 26 kwa haraka. Nikuonyeshe Yesu alisema tusherekee nini. Ukisoma kitabu cha Mhubiri, angalia kwa sababu ya muda. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 7, enda usome nyumbani. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Mungu anasema heri sifa njema kuliko mara mzuri. Kisha anasema ni heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Kwa hivyo Mungu anaheshimu sana siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Kwa nini kifo? Msomaji soma sasa usikie.
Wakorintho
Wa kwanza 11:26.
26 inasema hivi,
Kuanzia leo ukisherehekea Krismasi, wewe piga chapati zako, kula chapati kama kawaida na kama siku nyingine, lakini usipige chapati ukunywe pombe, uchinje ng'ombe, uchinje kuku, useme ni Krismasi unasherehekea. Hiyo si Krismasi na hiyo si ya Yesu. Wewe ukisherehekea ujue si Yesu unasherehekea, na ni marufuku na ni makosa. Soma msomaji, twende.
hivi: maana kila mnywapo
Kila mnywapo
Okay, samahani, maana kila mlapo mkate huu
Ehe, kila mnapokula mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata anjapo.
na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Kwa hivyo Bwana anataka tutangaze mauti yake kwa njia ya kula Pasaka. Pasaka kwa njia gani? Tule mkate usiotiwa chachu na tunywe divai ambayo ni uzao wa mzabibu, si pombe, si pombe. Leo watu wanatumia mafungu ya Biblia vibaya, wanasema ati Biblia imekubali tukunywe pombe. Kama kuna andiko nasema Biblia imekubali tunywe pombe, lete. Haiko. Kile kinaitwa divai katika Biblia ni mara mbili. Kuna divai ambayo ni mvinyo ambayo ni pombe, na kuna divai ambayo ni mvinyo ambayo si pombe, ni uzao wa mzabibu. Unachukua zabibu unafinya, unatoa sharubati ya zabibu unakunywa, hiyo si pombe. Na ndio Yesu walikunywa na wanafunzi wake wakati walikuwa wanakula Pasaka. Mathayo 26 mstari wa 29 inasema hivyo, si pombe. Lakini leo watu wanasema sijui church wine, sijui pombe, ati kile kinaingia kiharibu mtu, kile kinaharibu ni kile kinatoka. Uongo. Yesu hapo alikuwa anasema kile kinaingia kiadhuru, kiharibu ni kile kinatoka. Yesu alikuwa anazungumzia mambo ya kunawa mikono. Alikuwa anamaanisha ukikula bila kunawa mikono haina shida, isipokuwa kama unaogopa ugonjwa. Kwa hivyo watu wa Mungu, tusije tukadanganyana tukatumia maandiko ya Mungu vibaya ili kuthibitisha mambo yetu ya uongo. Watu wa Mungu, kama unasema Bwana tusaidie, na ili kwamba tuishi kulingana na maandiko, inamisha kichwa kwa chako tuombe, na kama umevaa kofia toa kofia tuombe. Na Mungu awabariki sana. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa kutujalia nafasi jioni ya leo. Tumeweza kuelewa serikali ya Babeli imeleta namna za ngoma ambazo ni za mikatiko, na leo hata watu wa dini, watu wa makanisa wamekubaliana mikatiko hiyo, wameingiza makanisani badala ya kuimba nyimbo zilizo na utaratibu. Leo pia kuna makanisa ambayo wamekubaliana na madhehebu na dini ambazo zimekubaliana na ibada ya Baali, ibada ya kuchonga masanamu na kuweka masanamu ndani ya kanisa. Na Mungu ametuambia kando hata na kuabudu, hatufai kuchonga sanamu wala hatufai kuamini sanamu na hatufai kutumainia sanamu. Lakini leo watu wengi wamechonga sanamu, wameweka makanisani, wengine wanabeba kwa shingo, wengine wanaweka kwa gari, wanasema imewalinda. Aina tofauti na kwenda kwa mganga na kupewa irisi uweke kwa shingo ama uweke kwa mkono ama uweke kwa kiuno. Bwana tusaidie tusije tukaweka matumaini yetu kwa vitu kama hizo, bali tukuamini wewe Mungu wa kweli. Bwana, leo watu wanasherehekea sherehe ya kipagani wanaita Krismasi, wakati si wewe Yesu unasherekewa, kumbe ni upagani ndio umeingizwa ndani ya kanisa. Bwana tusaidie tusikubaliane na mambo hayo. Bwana, baada ya kusikia ukweli wako, tunaomba tutie nguvu, tuwezeshe kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Kutana mahitaji ya kila mmoja wetu, hawa wapendwa wetu ambao ni wa pikipiki, bodaboda, Bwana endelea kuwabariki na kuwalinda na kuweza kuwasaidia katika kazi ya mikono yao. Walio na biashara katika eneo hili za duka na biashara za kila namna, Bwana wabariki na neema yako uwatoshe zaidi mno. Bwana waandae, ukituandaa ni kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Bwana wabariki, neema ya Yesu watoshe. Tuna usiku mwema, alamsiki. Ukiwa na swali kesho, usiogope kuuliza swali, tuko tayari kwa ajili ya swali, na usije ukafikiria kwamba umefinyiliwa sana, useme wa watu hii wamekuja kutuingilia. Hapana, ukiona unaingiliwa, njoo hapa, kiti kiko hapa, maiki utapewa, jitetee, jitetee na ujitetee na maandiko, useme imeandikwa mahali fulani. Kisha ukiwa na swali,